Pia ni incoming governor kutoka kule Taita Taveta. Iririata, iririata, iririata. Asante.
Kisii hoye! Hamjambo? Basi itifaki yote ikizingatiwa, wakubwa wetu walioko hapa, mimi najulikana kama Dan Mwashako, natoka Taita Taveta, mbunge wa Wundanyi, na mimi katika Linda Mwananchi nawakilisha Pwani, na nimetembea na Linda Mwananchi kwa sababu nyingi sana. Lakini leo nimekuja hapa Kisii ili kuthibitisha neno moja ambalo Mheshimiwa Kibagendi amekuwa akiniambia kule bungeni. Sisi kule Pwani tuko one term. Hapa Kisii, hebu nione muko one term. Hebu nione one term, one term hapa Kisii. Asante. Mimi nimechagua kuwa on the right side of history. Hii nchi yetu ya Kenya, serikali tuliyo nayo imebobea kwa mambo fulani. Imebobea. Jambo la kwanza ambayo inafanya vizuri ni kuua vijana wetu. Jambo la pili ni abductions. Jambo la tatu ni wizi na ufujaji wa pesa ya raia. Jambo la tatu ni kutoheshimu katiba ya nchi. Jambo la nne ni kutoelewa na kusikiza matamanio na matakwa ya wananchi. Jambo la tano, hii serikali inafanya vizuri, ni kugandamiza uhuru wa wanahabari. Jambo la sita ni kutojali haki za jamii, human rights katika Kenya yetu. Ndio manake mimi kama Mwashako nimesema nitasimama na Linda Mwananchi. Na tunaposema one term ni kwamba mwaka ujao rais, serikali ya William Ruto lazima iende wapi? Nyumbani, ili tulete serikali ambayo inaelewa kuongoza Kenya hii, ambayo itatengeneza nafasi za kazi za vijana wetu. Kwa hivyo, Mheshimiwa Sifuna, Mheshimiwa Orengo ambayo tuko nao hapa, Chief Justice Emeritus ambaye uko hapa, nawaomba sana mketi na viongozi kina Matiang'i, kina Kalonzo Musyoka, mketi na Riggy G, mtupatie lineup ya 2027 ambao Wakenya watachagua. Na nina imani sisi ambao ni ground soldiers, sisi wabunge tukiwa na Kibaha hapa, tutasimama kidete to deliver our people to the right government ambayo itasikiza, italeta haki na haitaua Wakenya. Kwa hayo mengi, asanteni. Nitapeleka salamu za watu wa Kisii kule Taita Taveta na Kibaha, you are doing a good job. Ukiendelea hivi, naona hapa Kisii kweli ni 99.9% one term. Na natoa mchango wangu kwa mama wa 100,000.
Asante. Asante sana, asante sana. Mheshimiwa Mwashako, Mheshimiwa Mwashako, hawa kina mama na warembo hapa wameniuliza swali. Nore people, kuja ujibu. Wanauliza uko people?